Jambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi cha Tufunge Safari. Kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu wa 2025. Mimi ni Esther Amandus Zelamula, karibu sana. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, INEC. Na leo hapa studio wageni wangu ni Bwana Felix Lugeiyamu, yeye ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Pamoja naye amefuatana na Rehema Sanga, yeye ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na mada kuu tunazungumzia mchango wa taasisi za elimu ya juu kuelekea uchaguzi mkuu ambao umepangwa au unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu wa 2025. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante,
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji, na moja kwa moja bila kupoteza muda, nianze na rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Bwana Felix Lugeiyamu.
asante sana.
Huu ni mwaka wa uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Sasa upande wa vyuo vya elimu ya juu mmejipanga vipi kuelekea katika uchaguzi huo muhimu kwa taifa la Tanzania?
Asante, swali lako ni zuri sana. Kabla hatujaenda kwenye swali hilo, lazima tujue majukumu ya msingi ya vyuo vikuu au taasisi za elimu za juu. Kimsingi majukumu yake ni matatu. La kwanza ni kufundisha, la pili ni kufanya tafiti, na la tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu. Sasa nitajikita sana kwenye tafiti. Kazi kubwa ya tafiti ni kuangalia kwenye jamii kuna changamoto ipi inayoikabili jamii, alafu ile changamoto iletwe kwenye jamii husika ama iwasilishwe kwenye taasisi zinazohusika na kuandaa sera au sheria kwa lengo la kuwasaidia viongozi wajao waweze kujua ni kitu gani wakifanye kutatua kero gani dhidi ya wananchi wake. Sasa kwamba taasisi zetu hizi za juu zimefanya tafiti hizo, hilo ni swali linabaki pembeni kwa ajili ya mjadala mwingine, lakini kimsingi hii ndio ilipaswa kuwa kazi ya msingi kubwa sana. Jamii ijue na kutambua ni mambo gani magumu ambayo wanayapitia, ili hata wanaposimama na kuzungumza. Kwa mfano, katika vipindi hivi vya uchaguzi tulitegemea watafiti, maprofesa na wengineo waweze kujitokeza kwenye media na kusema tumefanya utafiti labda mkoa fulani, tumegundua hapa kuna changamoto 1 2 3 4 5 6. Mkoa fulani tumekutana na changamoto 1 2 3 4 5 6. Sehemu fulani tumekutana na changamoto 1 2 3 4 5 6. Kiongozi anayepaswa kuchaguliwa kama ushauri wa kitaalamu kabisa, kiongozi anayepaswa kuchaguliwa ayatazame haya na awaeleze wananchi kwamba atayatatua vipi. Pasipo kufanya hivyo, sasa taasisi za elimu ya juu zitakuwa hazijafanya kazi yake ya msingi kubwa sana, kwa sababu zinapaswa ziisaidie jamii, ziisaidie serikali, ziwasaidie watunga sera. Vyama katika kipindi hiki vinaandaa sera kwa ajili ya uchaguzi ujao, kwa ajili ya miaka 5 ijayo, wataandaa ilani na vitu kama hivyo. Sasa pasipo tafiti kutoka vyuo vikuu, ilani hizo zitajikita kwenye sehemu gani? Na hizi nasikitika sana, mara nyingi sana taasisi zetu hizi za juu, tafiti zinazofanya nyingi sana ni za nje ya nchi, ni za mashirika ya kimataifa ambazo zinalenga interest za mashirika ya kimataifa. Je, ni lini wanajikita sasa na kujitoa sasa kufanya tafiti kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa maslahi mapana ya nchi yetu, ya wananchi wetu, hasa katika kipindi kama hiki, ili waweze kuwashauri wananchi na viongozi wajao wafanye kitu gani? Hilo ni jambo ambalo tunaliweka pembeni, ambalo wanapaswa wajiulize pia hawa watu ambao wanadili na masuala ya utafiti kutoka vyuo vikuu. Lakini pia inaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuwapa ushauri wananchi wa kitaaluma kutofautisha kati ya mwanasiasa na kiongozi, na kuwasaidia wananchi kutambua kwamba wanahitaji kiongozi hasa kwenye uchaguzi ujao Zaidi ya kuwa na wanasiasa. Maana mwanasiasa anajitazama yeye kama yeye, kukidhi mahitaji yake, anakwambia kile wewe unachotaka kuisikia, lakini hatakwambia tatizo unalokuwa nalo. Kiongozi anasimama na wewe hata kama utomuelewa kwa wakati huo, katika ugumu unaokuwa nao. Lengo lake ni akutoe pale ulipo, akusogeze mbele zaidi, hajitazami yeye. Nafasi ya vyuo vikuu hapa ndo ilipaswa kuonekana na ilipaswa kuwa kubwa zaidi. Lakini swali ni je, tunafanya hivyo? Na kama hatufanyi hivyo, ni kitu gani kinapaswa kifanyike ili tuweze kufika hapo? Hilo ni swala ambalo linabaki pembeni, ambalo tunapaswa kulitazama labda kwa nyakati zinazokuja, kwa sababu sasa hivi inawezekana tumechelewa, lakini kwa chaguzi zijazo nafikiri inabidi kuanza kufanya tafiti mapema sana, sio tusubiri wakati wa uchaguzi ndo tujitokeze kusema. Tulipaswa kuanza kusema kabla kwamba jamani, tumeangalia hapa, tumefanya utafiti sehemu fulani, tumegundua labda tunafeli kwenye kilimo kwa sababu gani? Watafiti walipaswa kusema ili tunapokwenda kwenye uchaguzi, kiongozi anaposimama kuzungumza ajue anawaambia wananchi kutokana na tafiti iliyofanyika kwamba kwa nini sasa hivi mwanafunzi anaweza akamaliza Sokoine kwa mfano kilimo, alafu akae asubirie kuajiriwa serikalini au private, na asiwaze kuchukua jembe au kuchukua mkopo wa trekta akaenda akaanza kulima. Sasa hivi ni tafiti ambazo zinapaswa kuzungumza. Sasa kwenye kipindi kama hiki ndo nafasi ambapo taasisi za elimu za juu zinapaswa kujitokeza na kuanza kushauri wananchi na kuanza kuishauri serikali na kuanza kushauri watunga sera ili kuona kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi ujao tupate viongozi wa namna gani, kwa maslahi gani ya kitaifa, kwa muda gani. Kwa sababu tukiwa na muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu inakuwa haina maana sana. Utafiti ndio unapaswa kuzungumza na ushauri wa kitaalamu ndio unapaswa kuzungumza. Na hii ndiyo nafasi hasa ya hawa watafiti wetu wanapopaswa kujitokeza na kushauri kwamba twendeje. Yes.
Naam, tuje kwenye swali letu la msingi. Bi Rehema Sanga, mmejipanga vipi sasa kuelekea uchaguzi huu mkuu?
Kama jinsi ambavyo ameongea mwenzangu, elimu za juu au taasisi za juu za elimu zina mambo mengi ambayo zinafanya. Pamoja na hayo ambayo yameongelewa, lakini pia zinatoa platform za majadiliano. Na hii unaweza kuiona hata chaguzi za nyuma tulizofanya kwenye taasisi hizi za elimu, kumekuwa na uwanja au niseme platform za majadiliano au malumbano ya hoja tofauti tofauti. Wanaitwa viongozi au wagombea, na wakifika pale wanapata fursa ya kujieleza yale mambo ambayo watayafanya, lakini pia wanapata fursa ya kuulizwa maswali mbalimbali na wanazuoni na watu mbalimbali ambao wameingia kwenye hiyo midahalo, naita midahalo. Tumewahi kuona UDSM wakifanya hiyo, na kwa kweli imekuwa ikileta matokeo makubwa sana kwa wananchi na kwa sekta mbalimbali, kufahamu hasa huyu mgombea wetu ana mawazo gani, ana nia gani, mwelekeo wake ni upi. Kwa hiyo hilo limekuwa ni jambo kubwa sana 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 au ni platform kubwa sana ya kufanya wananchi kuelewa. Na niseme tu kwamba wakati ule wa nyuma tulipofanya uchaguzi uliopita, watu tulikuwa tunakaa kabisa kusikiliza kwamba huyu anaulizwa maswali gani na anajibuje na atafanya nini. Lakini hasa inapofanywa na vyuo vikuu au taasisi za elimu ya za juu.
Juu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho niseme ni kizuri na ni kizuri, kinapaswa kuendelezwa. Lakini pamoja na hayo, kwenye vyuo vikuu huwa kuna ushauri au vyuo vinatoa ushauri Kwa wanafunzi. Hao wanafunzi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo uchaguzi unapokuja, hawa wanafunzi ni jamii. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huwa wanashiriki hizi chaguzi. Na kama wana vyuo vikuu wana sehemu kubwa ya kusema ni changamoto gani waliziona wakati wa chaguzi za nyuma, kwa hiyo kushauri zaidi maboresho ya namna gani ya kufanya. Nachoweza kusema ni kwamba wana vyuo vikuu au wanazuoni pia ni sehemu ya jamii. Wanajua michakato inayofanywa kwenye wakati wa uchaguzi inayotolewa na tume. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kuelimisha wanajamii wakati huo wa uchaguzi kwamba hapana, mchakato uko hivi na hivi na sheria zinatakiwa kufuatwa hivi na hivi, kama alivyosema ndugu yangu kwamba sera hizi zinafaa, sera hizi hazifai.
Kuna changamoto gani za uongozi sasa katika hivi vyuo kuhusiana na siasa za uchaguzi, hususan nyakati kama hizi za kuelekea uchaguzi mkuu?
Asante.
Ndugu yangu, hilo ni swali la kimtego, lakini liko hivi. Unapozungumzia changamoto ya kiuongozi, kwanza lazima uzungumzie uongozi wa kitu gani. Vyuo kama vyuo ni sehemu ya nchi, na kwa wakati mwingine inaweza ikawa penginepo inaweza ikawa sehemu ya serikali, kama baadhi ya taasisi za serikali makamu wakuu wa vyuo wanateuliwa na viongozi wa serikali, kwa wanakuwa sehemu ya, na kwa hiyo katika kutimiza majukumu yao kwa namna moja au nyingine wanapaswa kutekeleza yale ya yule aliyewateua. Kimsingi vyuo vikuu vilipaswa kuwa ni free independent zone, amba tuseme ni taasisi zenye fikra za kipekee, na wakati mwingine wakati zinatolewa zinaweza zikawa hazipendwi sana au zikawa zinapendwa sana na baadhi ya jamii. Sasa kama viongozi hawa watakuwepo kwa minajili ya kutekeleza maslahi fulani, hawawezi kuwa na fikra binafsi katika kutimiza majukumu yao hata siku moja, kwa sababu watakuwa wanatekeleza sehemu ya kile walichopaswa kufanya kama sehemu ya uongozi wa serikali. Lakini kimsingi, msingi wa kuanzishwa kwa vyuo vikuu kote duniani, na nafikiri maeneo mengi sana au nchi nyingi sana, vyuo vikuu huwa havipendwi sana kwa sababu watu wake wanapaswa kuwa ni watu wenye fikra za kipekee, wanatoa mitazamo isiyochangamana na upande wowote wa kichama. Wanapaswa wazungumze uhalisia unaoikumba jamii, sio kuzungumza kwa kufurahisha chama fulani au taasisi fulani. Sasa vyuo vikuu vyetu sasa hivi vinafanya hivyo? Ni ngumu sana. Nachelea kusema ni ngumu sana kwa sababu ni taasisi ngapi ambazo zimeendesha midahalo ya kuzungumza yenyewe masuala ya kijamii au changamoto zinazoikabili jamii pasipo kubezi kwenye chama fulani au kumfurahisha kiongozi fulani. Sasa ikifanya hivyo, hiko sio chuo kikuu. Sisemi kufanya hivyo kwamba ni dhambi, hapana. Na sisemi kwamba taasisi ya elimu ya juu kujitokeza ikapongeza chama fulani au kiongozi fulani kwamba ni dhambi, hapana. Lakini ndiyo kazi ya msingi. Na mbili, wakati inafanya hivyo inakidhi lile jukumu la msingi. Tatu, inafanya hivyo kwa kutimiza maelekezo au ni yenyewe kama yenyewe. Sasa changamoto kubwa, hizi taasisi haziko independent. Kwa hiyo hata ufikiri wake kwa wakati mwingine unaweza ukawa unaminywa kutokana na yule aliyekupa uhuru. Yule aliyekupa uhuru anakuambia unapaswa uzungumze kufikia level hii. Kwa hiyo ukiwa unazungumza na kufikiri kufika level hii, hata mitazamo yako itaishia level hii. Changamoto kubwa kwenye uongozi, huwezi kuwa wewe kama wewe. Lazima usikilize huku nyuma kunasemaje.
Huko nyuma kutakako sema na wewe unaenda na upepo unavyokwenda. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inaikumba sio kwenye nchi yetu peke yake, nchi nyingi za Kiafrika vyuo vikuu vimejikuta katika muktadha huo, yaani vinakuwepo lakini havitimizi majukumu yale ya msingi ambayo vilipaswa kufanya.
Lakini nyinyi ni viongozi wakuu kwenye serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na mnaona vijana wenu wapo ambao ukiwatazama mienendo yao, tabia zao, mwelekeo tangu wameanza masomo, unaona kabisa hapa huyu anaweza akawania nafasi ya uongozi. Wakati ndio huu sasa umefika. Ni hamasa gani mnatoa sasa kuhakikisha hawa vijana ambao wana mwamko wa kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu unaokuja wanaweza kufanya hivyo? Rehema.
Unajua ndugu yangu, bahati moja mbaya sana, vijana hawajapewa nafasi ya kuaminika katika masuala ya uongozi. Anaaminika iwapo atakuwa ameshikwa mkono na fulani, atapewa nafasi kwa sababu ameshikwa mkono na fulani. Sasa hata kama ukimuona ni mzuri, unajua kabisa huyu akienda hatofika pahala, ila unachokifanya unamshauri, ndugu yangu, mimi ninavyoona wewe unafaa kuwa kiongozi, qualities zote za uongozi unazo. Sasa ukifanya moja, mbili, tatu utakuwa kiongozi bora na utafanya yaliyo mema. Lakini akifika kule, wananchi wako tayari kumpokea? Wako tayari kumwamini? Je, yule aliyekuwepo kwenye nafasi fulani, kwa mfano tuseme mbunge kwa mfano, alafu nitokeze kijana mdogo kama mimi ninasema sasa ninakuja kugombea nafasi ya kwako mheshimiwa mbunge, na jana ulikuwa bungeni na umemaliza, una pension yako ya bunge. Mimi nimetoka chuoni sina hata shilingi 100 na boom la mkopo huku nyuma linanisubiri nikiajiriwa. Unafikiri ni yupi kati yetu wawili ataweza kusikilizwa?
Sera.
Sera ni njema sana kwa sababu wote tutahubiri sera za vyama. Kama ni Chama cha Mapinduzi, eneo ambacho ni chama changu, nitahubiri sera za chama changu. Kama ni sera za Chadema, watahubiri sera za Chadema. Itategemea na mkondo ambao atakuwa amechagua. Ishu inarudi pale pale. Wananchi wanamtaka kiongozi wa kuwasaidia kwa wakati huo, au wanataka mwanasiasa wa kuwapa kile wanachotaka kukisikia? Mimi nitakuja na kuambia ninataka nibadilishe jamii hii, tuitoe hapa kwenye umaskini ilipo, twende hapa. Wewe unataka usikie mimi nikiwa nakwambia kuanzia mimi siku ninayochaguliwa nitahakikisha maji, mabomba hayatoi maji tena yanatoa maziwa. Lazima utasikilizwa wewe tu. Alafu mimi tunakuja baadaye. Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kitu kimoja cha msingi ambacho kinapaswa, sio kwamba viongozi hawajaamini vijana ambao wako vyuo vikuu, sio kwamba hawajaweza kufanya vitu ambavyo ni vya msingi sana. Na kimsingi serikali ilipaswa iwe na watazama na kuona. Kwa mfano, Mwamba Ngoma huvutia kwake, lakini nafikiri ni sisi peke yetu. Mimi na mwenzangu hapa tangu tulipochaguliwa, of course tunaenda kumaliza muda wetu. Nafikiri ni serikali yetu pekee ya wanafunzi ambayo imeweza kutumia zaidi ya milioni 70 kulipia wanafunzi wenzao tuition fee ili waweze kumaliza masomo yao. Huo ni uzalendo, ni uongozi wa kizalendo. Wakati tunaenda kujinadi kipindi kile, kuna wenzetu ambao walikuwa wanatembeza pesa, lakini Mungu siku hii akatuona, ndo tukawa sisi na tukaweza kuwasaidia wanafunzi wenzetu. Unafikiri sisi tukitoka watakao kuja wataweza kufanya hivyo? Hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ni vyuo vingapi ambavyo vina serikali za wanafunzi na zimeweza kujitoa hata kwa shilingi 10 kuwalipia wanafunzi wenzao tuition fee? Kipo? Hakipo. Ni sisi. Kwa sio kwamba hatupo, tupo kidogo, lakini changamoto za kukushawishi uende kwenye uchaguzi wa kitaifa ugombee zinategemea wananchi wale unaowafuata wanakutazamaje na una nini mfukoni. Ndivyo jamii tulivyoitengeneza. Huko sasa tulipaswa kubadilika na kutoka. Wakutubadilisha kututoa huko, moja ni tafiti za vyuo vikuu, mbili ni ninyi media. Asante ndugu yangu.
Ndio maana tuko hapa. Twende kwa Rehema, kwa upande wako unadhani ni hamasa zipi ambazo unaweza ukazitoa kwa vijana wetu walioko vyuo vya elimu ya juu kuweza kujitokeza nao kuwania nafasi mbalimbali za uongozi?
Hamasa tumekuwa tukizitoa sana sana sana. Tunamshukuru Mungu kwamba alitupa nafasi ya uongozi katika ngazi ya juu.
Kwa hivyo tumejiona tuna wajibu, ukiacha ile elimu tunayoipata pale kwenye vyuo vyetu, ile elimu inatupa ufahamu kama nilivyosema kwamba vyuo vikuu vinatoa elimu, na hiyo elimu si kwamba ni ya kilimo peke yake, sio kwamba ni mambo ya siasa peke yake.
Mm. Mm.
Kule ndani kuna mambo mengi ambayo yanafundishwa, lakini kwa vile leo tunaongelea swala la uchaguzi, pia elimu za siasa zinafundishwa vyuo vikuu,
Mm. Mm.
na sisi katika ngazi yetu tumejitahidi sana kila wakati, wakati unapofika, wakati mwafaka kama tunavyoelekea sasa hivi kwenye chaguzi, tunawaambia wenzetu kwenye magrupu yetu, kwenye semina mbalimbali, kuambia sasa ndio kipindi kile tulichokuwa tunawaambia, kipindi cha uchaguzi.
Mm. Mm.
Jitokezeni muende mkasaidie jamii yetu, jitokezeni muende mkasaidie ndugu zetu. Kwa nini? Kwa sababu elimu tayari wanayo. Na sio hivyo tu, mimi nimeshiriki pia sehemu zingine mbalimbali, hata walipotaka, kuna wakati tume inaitisha kwamba watu wakasimamie swala la uchaguzi. Ambia nyie mliosoma mnaoelewa sasa vizuri kanuni, taratibu zile, muende mkasimamie ili tuweze kupata viongozi bora. Isije ikawa tena wao watu waliopata elimu wanarudi nyuma, wanaachia watu ambao hawajapata elimu ndio waende wakasimamia. Hapana, hawa waliopata elimu ndio waende wakasimamia.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukilifanya hilo mara mara kwa mara, mara kwa mara. Na niseme binafsi nimefika mahali hata na platform ya wanawake peke yake kuwahamasisha wanawake kugombea diwani, nafasi za udiwani, kugombea nafasi za ubunge, kugombea nafasi zingine zote ambazo zipo. Hata tulipokuwa kwenye uchaguzi za serikali za mitaa, mimi namshukuru Mungu sana, kwenye kata na mtaa wangu ninaoishi aliyeshinda ni mwanamke, na tulimtia moyo tukampambania akapita, na sasa hivi anachapa kazi kwa bidii. Kwa hiyo haya mambo hatujaacha kwamba tunasema tu kwenye media peke yake. Hapana, tunapokuwa kwenye vijiji vyetu, tunapokuwa kwenye mikoa yetu, tunafanya hayo kwa kutoka mbele, kwa kuonyesha mfano, lakini pia kwa kuhamasisha wanawake kwa wingi sana kwamba jamani, chukueni hizi nafasi mgombee, maana mnafaa na mnastahili. Na huku tuliko OUT pia nawahamasisha wanawake kwamba wagombee nafasi zikifika, wakati ukifika wagombee hizo nafasi.
Mm. Lakini licha ya maelezo ambayo umeyatoa kwamba umekuwa ukitoa hamasa kwa wanawake wenzako, lakini bado tunaona idadi ndogo ya wanawake wanajitokeza kuwania. Ni uoga au ni kitu gani kinasababisha? Umefanya utafiti, umebaini?
Tafiti zinaendelea kwenye vyuo vikuu, lakini yako mambo mengi. Nitoe pongezi. Mimi natokea Arusha kidogo kwenye jamii ya Kimasai.
Mm. Mm.
Mama Samia ametuheshimisha sana. Kwanza kupata ile title tu ya rais kama mwanamke kwenye jamii za Kimasai ilikuwa ni ngumu hiyo, mwanamke kuongoza wanaume
Ningeshangaa usingemtaja Mama Samia.
ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi mimi nina ujasiri wa kusema, maana yake ninakaa mle kwenye jamii zao, wanakubali, wanasema sasa hivi wanawake wanaongoza.
Mm.
Hata kuna mambo fulani fulani ya kijamii wakifanya, wanasema wapeni na wanawake nafasi, wanaweza kufanya.
Mm. Mm.
Ni kweli huko nyuma kulikuwa kuna changamoto na jitihada kubwa sana zimefanyika katika kumwelimisha mwanamke na kumpa kipaumbele hata katika masomo.
Mm.
Tumeona hata pale kwenye chuo chetu, Chuo Kikuu Huria, kuna nafasi za, kuna fandi za Samia, wanawake wanaochukua masomo ya sayansi.
Ndio. Mm.
Hii yote ni katika kuwainua wanawake. Juhudi iliyofanywa mpaka sasa hivi ni kubwa sana ukilinganisha na kule tulikotoka.
Mm. Mm.
Mtangazaji, wewe ni shahidi. Huko nyuma tulikuwa turuhusiwe hata kukohoa mbele ya wanaume. Lakini sasa hivi kutokana na uelimishwaji ambao umeendelea kufanyika, semina mbalimbali, kuwawezesha wanawake, pamoja na hiyo mifuko mingine kuwasaidia wanawake, tumefika mahali ambapo sasa hivi kama leo unaona tunaweza kutokeza kwenye media tukasema sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana zimefanyika huko chini hadi kufikia siku ya leo. Na zaidi sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunajivunia yeye, amekuwa mfano. Yaani sisi wengine tumetiwa nguvu kwa sababu ya yeye kukaa pale. Mimi siku moja niwahi kumwambia mtu fulani kwamba baba anaweza akapewa familia moja tu, akashindwa kuilisha, akashindwa kuivisha, akashindwa kufanya chochote kwenye familia hiyo ndogo tu. Sembuse Tanzania nzima, mama ameweza. Amehakikisha tunapata umeme, tunapata maji, na hasa hospitali. Wanawake sehemu za kujifungulia ni nzuri mno, na hospitali hizi sio kwamba ziko mikoani tu, zimefika mpaka kwenye kata zetu. Ni jambo kubwa sana huyu mama amelifanya na anahitaji pongezi, na kwa yeye tunajifunza na kupata nguvu ya sisi kufanya vizuri zaidi.
Rehema, naona una kila dalili ya kugombea. Maana
Hapo kuna kajambo inabidi mkaweke vizuri.
Ndio.
Kuna kajambo inabidi mkaweke vizuri. Mimi nafikiri amtendei haki mama. Mama hakuwa pale kwa sababu ni mwanamke.
Hapana.
Hilo tuitofautishe. Hakuwa pale kwa sababu ni mwanamke. Yuko pale kwa sababu ni kiongozi bora. Uongozi na chembe chembe za uongozi ndizo zilizomweka pale. Sasa na nyinyi mkitaka muwe kama yeye, muwe na chembe chembe hizo na viashiria vionekane kabisa. Kwa hiyo hata kwenye kuchaguliwa sio kwamba anachaguliwa kwa sababu yeye ni mama, hapana.
Kwa sababu ya uwezo alionao.
Uwezo alionao, ila tu ni kwamba ana jinsia ya mama. Sasa na ninyi mnapaswa mlijue hilo na mthibitishe. Najua ukitaka upewe nafasi, tunasema ukitaka ukibebwa mgongoni, basi na wewe usiachie mikono ukalegeza, uonekane kabisa kwamba unashikilia, si ndio? Sasa the issue ni kwamba mama ni kiongozi, nafasi ya uongozi ameipata, ameitendea haki na anaendelea kuitendea haki. Sasa na ninyi inapaswa kwa wanawake tusisitize na kuwahubiri kwamba wawe na elementi za uongozi, sio kwamba wapate nafasi kwa sababu wao ni wanawake. Hivi hatutaifikisha hii nchi pahala. Mkifanya hivyo tutakuwa tumemtendea haki mama.
Ni kweli ndugu yangu ulivyoongea, lakini nilichokuwa nakiongelea mimi ni ule uwezo mkubwa wa kushika nchi, kushika dola kama mwanamke, kuweza kuitendea haki hiyo nafasi. Imewatia moyo wanawake wengi sana kwamba na sisi tunaweza kufanya kwa sababu tumeona mfano. Unajua, unapoongelea kitu bila mfano inakuwa ni ngumu kidogo, lakini unapokuwa na mfano halisi unajitia moyo, unajitia nguvu. Na mimi niseme kwa kutumia hii platform, kwa kutumia hii media, wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea udiwani, kugombea ubunge. Kwenye nafasi ya urais tayari tunaye na anatosha, anatosha na uwezo anao, ameshaonyesha mfano.
Haya, tuendelee. Mfumo wa uchaguzi mnauonaje?
Mfumo wa uchaguzi ni shirikishi.
Kwenye
Niseme mimi kwa ngazi ya kijijini kabisa kule ninakotoka. Nasema hivyo kwa sababu kwanza tunapata taarifa kwa wakati sahihi, na pili tunaelezwa ni nini cha kufanya. Nasema hivyo kwa sababu kijijini kwangu tayari kulishapita daftari akasema nenda kahakiki jina lako lipo, kuna uchaguzi unakuja. Tumeshirikishwa vizuri sana hata wakati wa chaguzi za serikali za mtaa tumeambiwa jamani, jiandikishe. Tukaandika majina yetu.
Kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hiko kitu kimefanyika. Kwa hiyo mimi niseme naipongeza sana tume ya uchaguzi kwamba inatoa kabla. Zipo changamoto ndogo ndogo, lakini taarifa ndio kitu muhimu sana kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa masuala mazima ya uchaguzi. Wewe fikiria tungekuwa tunaenda kwenye uchaguzi alafu watu hawafahamu kwamba kuna uchaguzi wa rais. Ingekuwa ni kitu kibaya. Lakini wamejitahidi sana, na nyie watu wa media mmejitahidi pia kutupa taarifa kwamba sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. Mabango mbalimbali yanabandikwa, messages zinatumwa kwenye simu, wa viongozi watendaji wa vijiji wanatupa taarifa kwa kututangazia. Kwa hiyo mimi niseme taarifa ndio kitu muhimu cha kwanza watu kukipata kwenye michakato hii ya uchaguzi.
Naona muda unatutupa mkono. Mnatoa wito gani kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba umuhimu kwamba sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi zinazingatiwa wakati wote, kupiga kura mpaka kutangaza matokeo wakati utakapowadia?
Mimi ninaamini tume kwa miaka yote imekuwa inafanya kazi yake kwa misingi ya kisheria inavyotakika. Sasa of course kwenye uchaguzi mshinda na mshindwa, mshindwa lazima atalalamika sana. Sasa tume haipaswi kuogopeshwa na hizi kelele za pembeni. Isimame kwenye misingi ya kisheria, iwafahamishe wananchi, iwaelimishe wananchi, isimamie mchakato mzima mpaka uchaguzi utakapofanyika na matokeo kutangazwa pasipo kusikiliza fulani anasemaje. Kwa sababu inapofika uchaguzi kila mtu anataka ale, na akiona kwamba viashiria vya yeye kula havipo kwa sababu ya anapwaya dhidi ya mwenzake, lazima kelele zitakuwa nyingi. Sasa tume ikimsikiliza tutayumba. Mimi nasema isimame kwenye taratibu na kanuni zake kama ambavyo imekuwa inafanya miaka yote. Tanzania nchi ya amani, tuendelee kubaki na amani na uchaguzi ufanyike kwa amani na nchi yetu izidi kusonga mbele zaidi ya hapa ilipo. Hiyo ndiyo rai yangu kubwa sana kwa tume, wa Tanzania wote na waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote kwa ujumla, kwa sababu ninyi habari ni sehemu kubwa sana ya jamii na ni sehemu kubwa sana ya kiutawala. Ile elimu inapotolewa na tume, ninyi msipoisambaza kwa wananchi, kazi kubwa sana. Lakini mkiisambaza vile inavyotakiwa, mambo yanakwenda safi kabisa na wananchi wawe tayari kupokea. Na uzuri wa Watanzania huwa wanapokea na kusikiliza na kuelewa, na huwa wanatekeleza kile ambacho wanaelekezwa na tume. Tume isimame kwenye nafasi yake na Mungu aibariki Tanzania.
Rehema, unatoa wito gani kwa tume?
Asante. Tume imekuwa ikifanya kazi kubwa sana wakati wote wa nyakati za uchaguzi. Na sisitiza elimu kutolewa mapema kwamba taratibu zote au sera zilizopo au sheria zitolewe mapema ili wananchi waweze kuzifuata na kuzitimiza ili wasikosee sasa kwenda kwenye huo mchakato mzima wa upigaji kura. Malalamiko huwa yanakuwepo, lakini kama mambo yote yakifanywa chini ya taratibu na sheria, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Na mtazamaji, muda si rafiki, yapo mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini muda umetutupa mkono. Basi mpaka hapa sina la ziada. Ni washukuru wageni wangu hapa studio, na nilikuwa na Bwana Felix Rweyemamu, yeye ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, pamoja na Bi Rehema Sanga, makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Asante.
Tumezungumzia mchango wa taasisi za elimu ya juu kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Mengi yamezungumzwa, imani yangu kila mwenye dhamana ya kutimiza wajibu wake amesikia na atatekeleza. Huu ni ushauri mkubwa sana umetolewa na viongozi hawa wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, viongozi wakuu. Mimi ni Esther Amandus Zelamula, nasema asante, ni kutakie utazamaji mwingine mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata. Kwa sasa sina la ziada. Hii ni Tufunge Safari. Tufunge Safari, kipindi maalum kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Asante kwa sasa Na kwaheri.